Kwa sababu napenda kuongelea maendeleo, basi stori zangu zitakuwa za kimaendeleo tu kila siku. Leo nataka tuzungumze mambo machache tena kuhusiana na maendeleo. Maendeleo ni nini na kijana unatakiwa ufanyeje ili uweze kufanikiwa katika maendeleo ambayo unayataka. Tunapozungumzia maendeleo ni mapana kidogo. Unawezekana ukawa unataka maendeleo kwenye jambo fulani. Unawezekana ukawa unataka maendeleo kwenye kitu fulani. Unawezekana ukawa unataka maendeleo kwenye mambo mbalimbali ambayo unakuwa umeyapangilia. Je, ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kupata maendeleo hayo ambayo ni mafanikio? Kuna wengine wanataka kuendelea kiakili, kuna wengine wanataka kuendelea sometimes hata kimwili, kwa maana ya kwamba mtu ananyenyua uzito ili misuli yake iwe mipana, lakini kuna mwingine anaenda shuleni ili aweze kupata maendeleo ya akili yake, mafanikio ya akili. Na mimi niseme tu kitu cha kuzingatia kwamba ili uweze kufanikiwa, na kila siku nitakuwa nikiendelea kupiga habari za maendeleo, habari za mafanikio, kwa sababu ni moja ya watu ambao tumefanikiwa kwa namna moja au nyingine kupitia maarifa yetu ambayo tulionao kichwani. So, jambo la kwanza ni wewe kuweza kujibidiisha katika kila unachokifanya. Unataka kuendelea kwenye mambo ya sanaa na kazi. Sanaa kwa maana ya kwamba kila mtu ni msanii, kwa maana ya kwamba anaweza akafanya kitu fulani kwa ajili ya watu fulani, akafanya kitu fulani kwa ajili ya jambo fulani. Sasa vitu gani vya kufanya ambavyo uweze wewe kufanikiwa? Ni pamoja na kujibidiisha, lakini kumbuka kuwa na network. Network kwa maana ya kwamba watu wanaokuzunguka ndio network yako. Watu wanaokuzunguka ndio ambao wanaweza wakakupa support katika kitu unachokifanya. Kumbuka tu ukiachana na network, pia lazima uwe na watu ambao wanaendana na wewe, kwa maana ya kwamba character ziendane. Character kwa maana ya tabia. Jihusishe sana na watu ambao wanafanana na wewe. Pia kubali kutafuta vitu vinavyofanana na vile unavyovitaka. Kwa maana ya kwamba kama wewe ni mwigizaji, kuwa na company ya waigizaji. Utajikuta skills yako inaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kama wewe ni mwimbaji, kaa karibu na wanaoimba. Utajikuta kile kipaji chako kinaendelea kukua, kukua, kukua. Na hata maarifa yako unaweza kujikuta kwamba yanaendelea kuongezeka, kwa sababu watu ambao umekaa nao ni watu ambao wako katika ile kitu ambacho unakitaka. Haiwezekani wewe ukawa ni mwigizaji alafu ukaenda kukaa labda na wachongaji. Utaenda kukaa kwa maana ya kwamba kuna kitu fulani utakitoa kutoka kwao, lakini si kwa ajili ya maendeleo ya kile kitu unachokitaka, kwa ajili ya mafanikio ya kile unachokitaka, hususan kwenye swala lako la uigizaji. So nikushukuru sana kwa kuwa nimekupa baadhi ya tips chache kwa ajili ya maendeleo. So nafikiri utakuwa umenipata kwa kiasi kidogo au umenipata kwa kiasi kikubwa. Anza kufanyia kazi network, character na namna gani ambavyo unaweza ukajibidisha. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Tutakuwa tukiendelea kupiga stories za maendeleo kila siku, kila wakati, katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Usiache kunipigia simu kupitia namba 0753 926 510. Asante sana kwa kutazama Nyaku TV. Pia vile vile niseme tu unakaribishwa pia kwa kuweza kudhamini vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa hapa Nyaku TV. Shukrani sana, hadi wakati mwingine niseme bye bye.